Karibu sana katika sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Raja Saidi, anayepatikana kwa simu nambari 0756 920739 na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda, anayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Sehemu ya 9 tuliisha pale ambapo Doris yuko kule polini na alikutana na jitu la kutisha. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana sana katika sehemu hii ya 10. Edi aliendelea kuoga bila kujua kuna watu walikuwa wanapiga chabo mle bafuni. Aliendelea kuoga tu. Aliendelea kuoga na alijua labda wanafunzi wale walikuwa wanamtazama kwa wema tu, au labda walikuwa wanautazama uzuri wake aliojaliwa na Mwenyezi Mungu ambao daima uliochanganya sana mabinti. Lakini hapana, wanafunzi wenzake hawakuwa wanatazama kabisa uzuri wa Edi. Hawakuwa wanatazama uzuri, kuna kitu alikuwa anakitazama. Edi aliendelea kuoga kwa kujiamini mpaka alipofikisha mkono wake kwenye maeneo yake nyeti. Aliendelea kuoga tu, lakini ghafla alishtuka sana kama vile amepigwa na shoti ya umeme. Macho yalimtoka kama mtu aliyekutana na simba uso kwa uso porini. Alishtuka sana Edi. Edi hakuamini kabisa alichokuwa anakihisi. Hakuamini, akaamua kuyapeleka macho yake moja kwa moja mpaka kwenye bustani yake muhimu, na akagundua kwamba sehemu zake za siri hazikuwepo kabisa. Edi aligundua kwamba sehemu zake za siri hazipo, na bado Edi hakuamini kabisa. Akachukua maji kwenye kiganja chake cha mkono na kusafisha vizuri, kwa sababu alihisi labda macho hayaoni vizuri. Alihisi macho hayaoni, lakini jibu likabaki ni moja tu, kwamba sehemu zake nyeti hazikuwepo kabisa. Edi. What? Mbona sielewi? Edi alichanganyikiwa kabisa kupita kiasi. Alichanganyikiwa Edi. Akachukua suruali yake na kuivaa kwa wizi ili watu wasimuone, lakini tayari alikuwa ameshachelewa, kwa sababu tayari alikuwa ameshaonwa na watu wengi sana toka anaanza kuoga. Walikuwa wameshamuona toka anaanza kuoga, na bila hata kujiosha povu la sabuni, Edi alikimbia na kuingia bwenini. Akajimwaga kitandani kwa Jackson rafiki yake bila kujali kwamba sabuni iliyoko mwilini ilikuwa inachafua shuka. Alijitupa tu kitandani kwa rafiki yake Jackson. Edi, vipi mshikaji wangu? Mbona sikuelewi? Aliuliza Jackson huku akimaliza kuvaa sare zake za shule. Nakufa Jack. Nakufa. Nakufa mimi rafiki yangu. Unakufa? Jackson alikuwa haelewi kabisa chochote kilichokuwa kinaendelea kuhusu Edi. Ingawa taarifa zilikuwa zimeshasambaa sana kwa wanafunzi wengi sana wa kiume, lakini Jackson alikuwa haelewi kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Alikuwa haelewi. Edi, niambie umepatwa na nini? Unaniacha njia panda Edi. Jack, nakufa. Siwezi kuishi Jack. Nakufa. Edi alizidi kulia kama mtoto mdogo aliyenyimwa maziwa kwa muda mrefu. Alizidi kulia Edi. Akili yake haikufikiria kingine zaidi ya kujua, na asingeweza kuistahimili aibu ambayo ilimjia kwa kasi bila hata kupiga hodi. Asingeweza kabisa kustahimili. Jack, dunia dawa, walimwengu shujaa. Jack, mimi nakufa rafiki yangu. Nakufa Jack. Waambie wazazi wangu Jack, nilipenda visivyopendeka, ila sio kwa matakwa yangu. Niamini ni shetani tu. Nakufa rafiki yangu Jack. Maneno yale yaliibua simanzi nzito sana kwa rafiki yake Jackson. Machozi yalimzidi nguvu, kwa hivyo yakaanza kushuka kwa kasi sana katika macho ya Jackson.
Hapana Edi, huwezi kufa. Huwezi kufa Edi. Hauwezi amini. Natamani kuwa hata nyuki wa mashineni kwa sasa. Natamani hata kuwa mnyama Jackson. Natamani. Una maana gani Edi? Mimi sio mwanaume tena Jackson. Unafikiri nitaficha vipi aibu hii? Nitaficha vipi? Bora nife Jackson. Bora nife. Bora nife nikapumzike na wafu wenzangu. Siwezi kuvumilia kabisa aibu hii. Siwezi kuvumilia Jackson. Uume wangu haupo. Uume wangu haupo Jackson. Edi aliposema hivyo kikabwe akashindwa kabisa kujizuia kulia kwa sauti. Kwa hivyo akalia kwa sauti kali sana iliyosikika bweni nzima. Edi alilia kana kwamba bweni zima lilisikia sauti ile. Alikuwa analia tu Edi. Na kwa bahati nzuri wanafunzi karibia wote walikuwa wameondoka ili wawahi mstarini. Jackson akatazama saa yake ya mkononi na ilikuwa ni tayari saa 2 kasoro za asubuhi. Edi, nitarudi sasa hivi. Ngoja nikakuombe ruhusa kwamba unaumwa. Lakini please, please usifanye lolote. Niahidi Edi kwamba utafanya lolote. Edi akatikisa kichwa kukubali kwamba hatofanya lolote. Jackson akatoka huku akiwa na wasiwasi sana, na Edi aliona kama dunia inamwelemea na ni vigumu sana kukabiliana nayo. Na kama dunia yote imeisha, dunia yote inamwangalia Edi. Akili yake ikaanza kukumbuka mambo mengi, na ndipo alipoupata ukweli kwamba Doreen ndiye aliyemfanyia ukatili ule jana usiku. Aligundua Edi. Akili ya Edi ikawa kama imefunguliwa kutoka kwenye kifungo kikali. Akamkumbuka sana Doris wake. Akamkumbuka sana Doris, msichana mpendaye na kuliko mwingine yoyote. Lakini akakumbuka kwamba alishamsaliti na akamdhalilisha mbele za watu. Uko wapi Doris mpenzi wangu? Uko wapi mama? Doris, naomba nisamehe. Doris, haikuwa akili yangu mama. Nakupenda Doris. Nakupenda. Ingawa nakufa, lakini naomba unisamehe sana Doris. Doreen ni shetani. Ni shetani Doreen. Hafai hata kidogo. Edi alilia mpaka kamasi zikaanza kumtoka. Alilia sana Edi. Kichwa kilianza kumgonga kutokana na kulia kwa muda mrefu. Edi aliinuka kitandani pale na kwenda moja kwa moja kwenye begi lake, akachukua kijidaftari kidogo, akachana karatasi ndogo na kisha akachukua kalamu na kuanza kuandika ujumbe huku machozi yakilowanisha karatasi lile. Alianza kuandika ujumbe Edi. Doris mpenzi wangu, naomba nisamehe sana kwa yote yaliyotokea. Nakupenda sana Doris. Nakupenda. Haikuwa kusudio langu na mpaka sasa sielewi kabisa ilikuwaje. Sielewi Doris. Kumbuka upendo wangu, jue kwamba nakupenda. Nakufa mpenzi. Nakufa, lakini bado nakupenda Doris. Nakupenda. Edi alimaliza kuandika ujumbe ule. Na ulikuwa ni ujumbe wa kusikitisha sana, na kisha kalikunja karatasi lile na kuliweka kitandani. Akaiacha karatasi ile. Edi akashusha suruali yake ili kujiangalia tena sehemu zake za siri kama zilikuwepo. Alishusha suruali ahakikishe kama kweli hana sehemu zile, na ndipo ilikuwa kweli kabisa. Ilikuwa ni kweli kwamba hana sehemu za siri na wala haikuwa ni ndoto. Kilio cha Edi kiliongezeka na alishindwa kabisa kuvumilia, na akaona ni heri ajiondoe duniani mapema. Aliona bora jiue. Edi alifungua begi lake na akachukua vidonge vingi alivyokuwa anavitumia kwa maumivu ya tumbo. Akatafuta vidonge aina nyingine akavichanganya kwa pamoja. Lengo lake lilikuwa vitumie kama sumu ili aondokane kabisa na adha inayomkabili duniani. Akachukua maji yaliyokuwa kwenye kopo na akayasogeza karibu.
Akasali sala yake ya mwisho ili apokelewe vyema na malaika huko aendako. Doreen alikuwa darasani asubuhi ile. Alikuwa amekaa konani akiwa ametulia tuli, huku madaftari yake mawili yakiwa yamefunuliwa kana kwamba alikuwa akiyasoma. Lakini tangu alipofunua madaftari yale, yalibaki vile vile, kwa sababu Doreen alikuwa hayasomi, lakini alifunua kwa ajili ya kuzuga tu. Alikuwa anazuga tu Doreen kama anasoma, kumbe alikuwa hasomi. Na mawazo yake yalikuwa mbali sana Doreen. Yalikuwa mbali sana. Inabidi ulete ume wa mwanaume umpendaye akiwa tabani kabisa na hamu ya mapenzi. Na pale anapotaka kufanya mapenzi na wewe, ndipo chukua ume wake. Umeelewa? Maneno hayo yalikuwa yanajirudia sana kichwani mwa Doreen na kumfanya shtuke kidogo. Alikuwa anashtuka Doreen. Moyo ulimuuma sana Doreen kwa kumfanyia ukatili ule Edi. Ulimuuma. Na alijiona yeye sio binadamu kabisa, kwa sababu hakuwa na roho ya ubinadamu kabisa. Alijiona kama sio binadamu. Na huruma ikamshika sana. Alikuwa anamhurumia sana Edi. Doreen alikuwa anamhurumia sana Edi. Sasa taishije? Da, najishikia sana na nilichokifanya. Nampenda sana Edi kiukweli. Nampenda. Aliwaza Doreen mpaka machozi yalimlengalenga machoni. Hakuwahi kabisa kumhurumia mtu yoyote duniani kama alivyokuwa anamhurumia Edi. Hakuwahi. Alijiona kama mkosaji sana kwa mtu asiye na hatia. Licha ya yote yale, lakini Doreen hakuwa na jinsi. Ilibidi afanye vile ili atimize lengo lake lililomleta katika shule ya mabango, na alikuwa tayari ameshafikia robo tatu ya kile alichokuwa ametumwa. Na ilibidi amalizie robo iliyobaki ya kusudio lake, na ndipo aibuke kinara katika ufalme ambao hauonekani kwa macho ya kawaida, na ushindi ulikuwa wake mpaka pale alipofika. Doreen aliwaza mambo mengi sana, lakini wazo kuu lilibaki kwa Edi. Alikuwa anawaza mambo mengi Doreen. Alitamani sana kujua Edi anaendeleaje kwa wakati ule, lakini hakuwa tayari kabisa kumtembelea Edi kwa sababu aliona kama atakuwa kero kubwa sana kwa Edi. Akaamua kubaki. Ah, maskini Edi, lakini sina jinsi. Doris alikuwa amepelekwa kwenye utawala wa viumbe wa ajabu sana ambao hakuwahi kabisa kuwaona hata siku moja. Sura na maumbo yao yalikuwa ya kutisha mno. Alijawa na woga sana Doris. Alitetemeka sana kama vile aliyepigwa na baridi kali. Na kuweza kabisa kuwatoroka. Na kuweza, kwa sababu hata njia alikuwa haijui kabisa. Na kuelewa kabisa amefikaje fikaje katika eneo lile. Hakuelewa kabisa Doris. Hakuelewa alichokifanya. Alizidi tu kumwomba Mungu amuepushe na mabaya katika eneo lile. Salam Malkia, alisalimia kiumbe yule aliyeambatana na Doris kwa heshima na adabu. Mwanamke mrembo mwenye dhahabu mwili mzima na mavazi ya kung'ala mwilini mwake, akiwa ameketi kwenye kiti kizuri cha dhahabu, alimwitikia kiumbe yule. Salam, naona umefanya kazi nzuri sana leo. Da, ndiyo Malkia. Do, vizuri sana. Doris alikuwa ametulia kimya akisubiri kitakachomtokea. Alikuwa ametulia tu. Binadamu hawa jeuri sana hawa, alisema malkia yule huku akiinua fimbo yake ya dhahabu na kumnyoshia Doris. Doris aliogopa sana. Aliogopa na alijua kwamba kifo chake kilikuwa kimewadia. Malkia yule alinyosha fimbo ile ikatua moja kwa moja kwenye kifua cha Doris, na malkia yule alituliza fimbo ile kwa muda na kisha kaachia kicheko kikali sana cha kutisha. Aliachia cheko kali sana la kutisha malkia.
Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 10 ya simulizi hii nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 11 ndani ya Mwanafunzi Mchawi.